Funga na mahusiano, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Panatosha. Funga Ramadhani na mahusiano. Mungu mwenyewe anataka kukufundisha wewe, maisha ni mahusiano. Ebu kuweni na tabia njema ya kuwachukulia watu udhuru. Mbona Mungu anatulazimisha tufunge, alafu anatambua kwamba mtakuwa na matatizo na kuchukulieni udhuru. Pamoja ni lazima, pamoja na kuwa mnakutakeni mfunge, lakini unaweza ukapata na dharura ya kuumwa, unaweza ukapata na dharura ya kusafiri. Nimekusamehe bwana, kula, utanilipa baadaye. Sio nikisema nimesema nimesema, taka fanya. Dini haipo hivyo. Mungu mwenyewe anachukua udhuru. Funga, mimi Mungu naumwa, kula, utanilipa. Mahusiano tengeneza, jenga tabia ya kuwachukulia watu udhuru. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun. Haya ni mahusiano. Hivi wewe unaweza kumchukulia udhuru mkeo? Unaweza kumchukulia udhuru mumeo? Au akichelewa tu, maana unajifundisha hapo, akichelewa tu basi yupo kwa wanawake zake. Akikosea kidogo kupika wali tu unamtukania mpaka wazazi, ndivyo ulivyofundwa hivi. Tuchukuliane udhuru. Mungu mwenyewe ana tabia hiyo, katufundisha sura hiyo, tuchukuliane udhuru. Tunajifundisha katika ibada ya kufunga ndani ya aya za funga. Funga na mahusiano, kule kuchukulia na udhuru ni sehemu ya kujenga mahusiano. Yule yule unayempenda ukiwa na tabia ya kumchukulia udhuru, unaongeza mapenzi yako kwake. Hivi sisi tupo hivyo? Sogea ya tatu, maana aya ziko tano na kwenda mbio kidogo tu. Sogea ya tatu, 185. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Akarudia tena nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar. Jambo linajirudia kuonesha umuhimu wa udhuru. Akaenda akafika mahala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mahusiano. Mungu ndiyo kiongozi wa wote, lakini analeta hukumu nyepesi as a leader katika namna yoyote. Wape majukumu mepesi watu wako. Mbona Mungu anatupa majukumu ambayo yako ndani ya uwezo wetu? Wataalamu wa tarbia wana maneno wanasema, idha aradta an tutaa fa'muril mustataa. Ukitaka watu wakutii ndani ya cheo chako na nafasi yako, waamrishe watu jambo linalowezekana. Usimwamrishe mtu mlima wa Rufiji Kimbenda ulete Dar es Salaam, unamlazimisha ashindwe. Lakini ukisogea mbele hapo, inaonekana pia tunafundishwa pia mahusiano. Unapompa mtu majukumu, fatilia jukumu ulilompa. Usimpe mtu jukumu ukaliacha. Walitukmilu iddata. Mungu anataka watu mtimize idadi ya funga aliyokupeni. Usibaki kwenye funga tu. Chochote ulichompa mtu, wewe shekhe wa kata, wewe imamu wa msikiti, wewe, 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 mnafuatilia majukumu ya watu. Mungu anataka anafuatilia kwamba ametupa Ramadhani 29 ama 30, tuhakikishe tunatimiza. 186 ukisogea, funga na mahusiano. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Usiwe mbali na watu wako, Sheikh Walidi. Mungu mwenyewe anatangaza, waja wangu wakitaka kunijua waambie mimi niko mwepesi, simple, karibu nao, siwezi kuwa mbali. Shekhe, wiki 6, Sheikh wa mkoa tu tunakuomba appointment wiki 6, haiwezekani. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu amuongoze mpenzi wetu, tumuombeeni sana dua. Maanake Sheikh Walidi mpaka unamuona uso wake kakunja, basi hilo limepitiliza. Ni mtu wa tabasamu wakati wote kama malaika wa peponi. Wallahi, Shekhe, Qur'ani si ndio inavyotaka, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kwa tafsiri ya Wazaramo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Fa inni qaribun, wewe baba, Ramadhani na mahusiano, wewe baba, ikiwa Mungu yupo karibu na waja zake, wewe baba upo karibu na familia yako. Ikiwa Mungu yupo karibu na waja zake, wewe mama upo karibu na familia yako. Baba unarudi ndani kama Jerumani, kama umekoswakoswa na mzinga, umekunja sura, watoto wote wanajilazimisha kukoroma, na tafuta kitobo, anaweka jicho, unafanya nini? Sio hivyo, Mungu mwenyewe yupo karibu na sisi. Tuzipendeni familia zetu ili uwapende jamii ya Kiislamu. Anza mazoezi ya kuipenda kwanza familia yako. Kama huwezi kuipenda familia yako, huwezi kuwapenda Waislamu usiowajua kwao ni wapi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li. Na hivi ndio tunavyotakiwa kwa Mheshimiwa Mufti, ili atufanyie kwanza, tumuitikie anayotuambia. Anatuambia nini? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum. Muda utoshi, ingekuwa saa nzima hizi aya nyingi tano, lakini nakufikisha ya mwisho. Funga na mahusiano. Sikiliza hii. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sitaki kuzungumzia hilo, sio hilo, mimi siko hapo. Huko nyuma ilikuwa ni marufuku katika Ramadhani mume kunong'ona na mkewe. Allah kama muumba akajua sisi uwezo wa kuvumilia ni mdogo, na ndivyo inavyotakiwa kiongozi. Ukimpa mtu jukumu, ukiona aliwezi, mpunguzie. Mahusiano yako hivyo. Uhilla lakum, mwanzo simulikatazwa, Mungu kashaona nyie wagonjwa, nasun shahwaniyuna, wagonjwa. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisa, kuanzia sasa mmeruhusiwa kunong'ona na wake zenu. Akaalil, kwa nini nimewaruhusu? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, tashbihu tamthil. Wake zenu hakuna tofauti kabisa na mavazi yenu. Nguo ina tabia ya kumstiri mtu. Kwa nini ufedheheke na nguo unayo? Sogea kwa mkeo. Nguo ina tabia ya kumpa mtu baridi. Kwa nini upate joto wakati nguo unayo? Sogea. Nguo ina tabia ya kumpa mtu baridi, basi inageuza hivyo. Nguo ina tabia ya kumpendeza mtu. Kwa nini unyate na nguo unayo? Vaa. Yani unasafiri, unasafiri, wa antum libasul lahunna, nipe nikupe. Mungu katoa ruhusa. Na kwa nini ametoa ruhusa hii? Alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum. Funga na mahusiano. Mungu kwa sababu ndiyo muumba wenu, anajua kwamba nyinyi mlikuwa mkizitesa nafsi zenu kwa katazo la kutosogea kwa wake zenu. Fa'fa ankum. Funga na mahusiano. Fa'fa ankum, akawasameheni. Tujenge tabia ya kusameheana. Mungu mwenyewe mbona anasamehe? Kwani una nini hata usisamehe usilimalize? Kwa lugha za kwetu Rufiji, yani mtu kakukosea tusionane mpaka kesho amuri kiyama. Hiyo amuri kiyama manake ndio yaumul kiyama, amalizi mpaka kesho amuri kiyama. Hilo unalo. Tusiwe hivyo mabwana. Mabwana, katika funga tukajifundishe kusameheana, kuchukuliana udhuru, kwamba mwenzangu nimemwalika hakuja na dharura, kuchukuliana udhuru, pengine kalifanya ile kapitiwa na wanadamu. Wama summiya al-insanu insanan illa bikathrati nisyanihi, huenda kusahau kumemfanya kakosea hili. Usiwe tena sikubali sikubali mpaka ashuke Jibrilu ndio ugomvi uishe. Hapana, tumalizane, yaishe, twende. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni mwingi wa huruma, yeye mwenyewe alikuwa mwingi wa kusamehe, na yeye ndio alikuwa bingwa wa kwenda katika Ramadhani katika namna iliyo bora. Kwa nini tusimuige?